Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye vikao vyetu vyema vya ndoa, leo tuko kwenye kikao kinachohusiana na safari hii ya ndoa, annushuzu. Annushuzu ni mke kutoka katika twaa ya mume ama mume kutoka katika twaa ya mke. Na kama ilivyo desturi ya ndoa, hutokea ya kutokea, na kwenye matokeo yote laangaliwa la muhimu kuwa ni suluhisho la kutengeza pale ambapo paelekea kuharibika. Sasa temko hili la annushuzu fi lughati, taduru lafdhu nnushuzi fi lughati ala maana aluluwi walirtifai. Lazunguka temko hili la annushuzu katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya aluluwu walirtifau, maana yake ni mtu kujikuza, kujiweka juu, kujikuza na kujikwaza. Ukitaka sema vile mtu namna anavyojisikia. Jaa fi maqaisi lugha, imekuja temko hili katika hiki kitabu Maqaisu Lughati Larabia kwamba nuni na shin na za, annunu washinu wazau aslun wahidun yadullu ala irtifai wa uluwin, ni asili moja inayojulisha kujikuza na kujiweka juu na kujikwaza. Na kwenye hili temko wa minhu nashzu, imepasuka temko hili la annashzu. Wanashzu almakanu almurtafiu min alardhi, ni sehemu iliyokuwa juu katika ardhi. Wa anshaztu shay'a, ukisema wa anshaztu shay'a idha rafa'tuhu an makanihi, nikisema anshaztu shay'a idha rafa'tuhu an makani, nikikiinua kile kitu kukitoa kwenye pahala pake. Wanavyoni watuambia wastuira hadha almaana alhissi, likayazimwa maana, likaazimwa temko hili kwa maana ya hisia, lidalalati ala tarafui almar'ati au arrajuli wastilaihima, kwa kujulisha kujiweka juu mwanamke au kujiweka juu mwanamume, na kule wote wawili kujikuza na kujikwaza. Ama temko hili la annushuzu fi istilahi alfuqaha, katika sheria ya wanavyoni wa fiqhi, Ibnu Qudama katika Almughni, sikiliza anavyosema: maana nushuzi, maana annushuz, kule mume kutoka kwenye twaa ama mke kutoka kwenye twaa, huwa maasiyati zauji, ni maasia ya mke, fima faradha Allahu alaiha, kwa yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia, min taatihi, kutokamana na utiifu wa kumtii yeye. Ma'khudhun minan nashzi, temko hili limetukuliwa kutokamana na hili temko ambalo tumelitemka annashzu, wa huwa al-irtifa'u, nalo temko la maanisha kujiweka juu. Fakaannaha irtafa'at wa ta'alat amma aujaba Allahu alaiha min ta'atihi, kama kwamba mwanamke kajiweka juu, kajikuza na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuwajibishia yeye kutokamana na kumtii yeye. Haya ni maneno ya Ibn Qudama. Tayib, Sahibul Adwa na yeye asema wa aslu nushuzi fi lughati al-irtifa'u, Asli ya kilma hiki cha annushuz katika lugha ya Kiarabu ni al-irtifau, kujiinua, mtu kujiweka juu. Falmar'atu nashizu, mwanamke huyu mwenye sifa hizi ni mwanamke annashiz, alojikwaza na kujikuza, kujiweka juu. Kaannaha tartafiu anil makani alladhi, kama kwamba yeye amejiweka juu kutokamana na pale pahala ambapo yudhaji'uha fihi zawjuha, ambaye anamlaza pahala hapo mumewe. Na temko hili katika sheria ya fuqaha, wanavyoni wa kifikhi wasema ni alkhuruju an taati zauji, ni mwanamke kutoka kwenye twaa ya kumtii mume, ndio annushuz. Tayib, hadha fima yataallaqu bitarifi nushuzi almar'a, hili lafungamana na taarifa ya kujua nushuzi ya mwanamke. Wa amma fima yataallaqu binushuzi rajuli, ama yanayofungamana na kutoka kwenye twaa mume, kujikuza mume, kujiweka juu kwa sababu yoyote zitakazotajwa na wanavyoni. Sasa maana ya temko hili kwa upande wa mwanamume, Ibn Qudama katika Al-Kafi asema sampuli nyingine ya anushuzi ni hii, nushuzu rajuli an imraatihi, ni mwanamke, ni mwanamume naye kutoka katika twaa ya mke wake. Kwa hivyo mke aweza kutoka twaa katika twaa na mume aweza kutoka twaa, kutoka katika twaa. Sasa hapa Mughni atuambia wa huwa i'radhuhu, mwenye Mughni asema ni kumpuza kwake, ni kumpuza kwake mume kumpuza mke, liraghabatihi anha, kwa kule yeye kupacha utukivu wa kuntukia yeye, kwa kule kujiepusha naye, limaradhiha, ima kwa ugonjwa wake, au kibriha, ama kiburi chake mwanamke akawa amekuwa na jauri, au ghairihima, au sababu nyinginezo. Sasa hapa ulama wetu wa fiqhi wasema fala ba'sa an tadaa anhu, hapa mwanamke hana ubaya, an tadaa anhu ba'dha haqiha, kuzimezea na kuziacha baadhi ya haki zake, tastardhihi lidhalika, ili apate kumridhi mume kwa hilo lisipatikane hili la farakano, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha. Aya tukufu hii ni ya 128 Suratun Nisa. Na kama mke akiona kwa mumewe, akiona kwa mume wake kugombana gombana na kutengana tengana, basi si vibaya wakitengeneza baina yao suluhu, mapatano. Mke akiona kuna tofauti sasa ya kuvutana vutana, kutupiana tupiana maneno, kusonyana sonyana na kupuzana puzana, basi Qur'ani tukufu inavyotushiria ni kwamba haraka kutifutwe namna ya kuregesha hali kuwa shwari, kuwa kawaida kama ilivyokuwa, kwa sababu toka tulipotoka kwenye hivi vikao mpaka tulipo na tuendavyo na tutakavyokwenda, ni kwa kuwa matokeo ni mengi na litakalotokea suluhu iwekwe mbele. Ndipo kwenye tukasema wote wawili wawe ni kupenda nasaha kuliko lawama. Hili laweza kutokea mmoja kutoka katika twaa. Ameanzwa mwanamke Na Qur'ani tukufu ikisema akiona tu mvutano mvutano, kugongana gongana, la muhimu nkutafuta njia ya kukaa chini kusuluhisha, kupatikane mapatano. Wasulhu khair, na suluhu ni khairi, mapatano ni khairi kuliko matengamano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tunaendelea kueleza yanayohusiana na haya ya kutoka kwenye toa mmoja kati ya wawili walotangamana katika ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.